Sawa mtoto wangu.
Sawa.
Ndio maana niko hapa kukusikiliza.
Mjomba, samahani.
Bila samahani.
Kuna kitu kinanisumbua.
Mjomba, ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza mjomba wangu. Niambie.
Mimi kuna kitu kinanisumbua sana mjomba wangu.
Kitu kinakusumbua?
Ndio mjomba. Kuna ndoto napenda kunijia sana usiku.
Ndoto?
Ndio mjomba. Mimi kuna ndoto inapenda kunijia usiku nikiwa nimelala.
Ndoto?
Ndio.
Ehe, inasemaje hiyo ndoto mjomba wangu?
Yaani kuna mdada anakuja tunafanana naye sana mjomba. Na pia kwenye kukutana naye kwenye ndoto, yaani amekuwa analia, analalamika, ananiambia mimi na mama tumemwacha, kwa nini tumemwacha?
Mjomba, kusema kweli ndoto yako hiyo ina maana kubwa sana.
Mjomba.
Yaani hiyo ndoto sio ya bure bure mjomba. Ingawa sifahamu, lakini sio ndoto ya bure bure mjomba wangu. Ina maana hiyo ndoto.
Sawa mjomba, lakini naomba unisaidie. Maana wewe una hii mikoba ya mababu zetu waliotuachia. Naomba unisaidie hii ndoto. Yaani tunafanana naye copyright.
Mjomba, ni kweli imerithishwa hii mikoba kutoka kwa mababu zetu. Lakini aliyokuwa na nguvu kuliko mimi sana alikuwa ni mama yako, ingawa kwa sasa hayupo. Na nafikiri angekuwepo au wangekuwepo wababu na mama yako, angetupa tafsiri ya ndoto. Ila madam ameshaniambia, nitalifanyia kazi mjomba wangu, na kama nitagundua chochote nitakufikishia kwa wakati mjomba. Naomba ondoa shaka mjomba wangu.
Basi sawa mjomba, naomba unisaidie.
Sawa.
Maana una hii mikoba inaweza kutusaidia ikiwa kama ni ndoto yangu.
Sawa binti yangu.
Basi sawa mjomba.
Kapumzike. Kuwa huru eh?
Haya mjomba.
Haya mjomba wangu.
Odi. Odi. Odi odi.
Karibu. Karibu. Suni. Suni.
Wewe mjomba.
Hebu tuletee viti huko.
Haya mjomba.
Hebu tuletee viti. Fanya haraka Suni.
Haya mjomba.
Pole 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 pole. Endelea shughuli zako Suni.
Haya mjomba.
Karibuni sana. Karibuni. Oh, karibu.
Asante asante.
Karibu. Pole sana, pole sana. Pole sana. Karibuni sana vijana wangu, karibuni sana.
Asante asante mzee wangu.
Karibuni sana. Pole. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante. Tulia tulia tulia. Asante sana.
Mzee, una ujumbe wote kutoka kwa Jessica?
Jessica ndio namfahamu. Ni kijana wetu hapa hapa na ananiamini na ninamwamini sana. Na alinipigia simu akasema kuna watu watakuja, ndo nyinyi.
Ndo sisi mzee wangu.
Aha.
Na kijana mwenyewe ndo huyu hapa ambaye ana matatizo hayo.
Sawa sawa.
Mzee wangu.
Ah, karibuni sana. Karibuni sana.
Asante, asante.
Pole. Karibuni sana. Sasa
Ndio.
bila shaka amewambia gharama za matibabu, si ndivyo?
Ya, kila kitu alishatueleza. Na ndio maana tuko hapa.
Sawa.
Huyu kijana hapa ndio mgonjwa kama unavyomuona.
Ndio. Sawa, kwa mnaweza kulipia gharama matibabu na mnaweza kamudu hiyo gharama, si ndivyo?
Hakuna shida.
Sawa. Sasa kama ni hivyo, nyinyi mtabaki hapa, si ndivyo? Mtabaki hapa, alafu matibabu tutaanza kesho rasmi.
Asante sana.
Karibuni sana. Sasa mimi ngoja niende nikajimwagie maji, maana nilikuwa naenda kuoga. Umeona? Sundi? Sundi. Sundi. Njoo mara moja. Changamka mama. Sasa Sundi mjomba wangu.
Mjomba.
Nimekuita hapa.
Sawa.
Hawa unaowaona kuanzia leo watakuwa ni wageni wetu na watakuwepo hapa. Sawa? Sasa nimekuita ili ukawaandalie mahali pa kupumzika, alafu niende nikaoge, kesho asubuhi tutaanza rasmi tiba yao.
Sawa mjomba. Sawa mjomba.
Tumeelewana mjomba?
Sawa.
Na wewe kawaandalie mazingira. Karibuni sana wageni wetu.
Haya mjomba.
Karibu sana.
Twende basi ukae hapa hivi.
Ngoja nikae hapa.
Namna usikae hapa, jikaze. Taratibu sasa. Au unanyoosha hivi. Pole kakaangu. Samahani kakaangu. Naomba nikuulize kitu. Huu mguu ulikuwaje? Maana jinsi ulivyokuja na sasa hivi naona kuna matumaini kidogo. Ilitokea nini?
Mbona unaniuliza swali kama hili?
Samahani, nakuhurumia jinsi unavyoteseka. Lakini samahani pia kama nitakuwa nakukwaza. Nimekuuliza kwa nia nzuri tu.
Kwa kweli ni stori ndefu. Stori ndefu.
Ilikuwaje?
Na mwanamke ambaye nilimpenda sana kwa dhati.
Ambali aliniumiza sana moyo wangu. Yote haya ni kwa sababu yake. Yote haya ni kwa sababu yake. Na haya majeraha yametoka kwa ajili yake. Ni yeye ndio chanzo cha haya matatizo.
Kwani alikufanyaje?
Ni stori ndefu, kwa sababu yote haya kwa ajili yake, na haya maumivu ni kwa ajili ni yeye mwenyewe ndio kisababisha. Mpaka leo hii mimi niko hivi, naumia sana. Haya maumivu ni kwa mwanamke ambaye nilimgharamikia kwa kila kitu, kila kitu alichokuwa anahitaji nampatia, lakini nimemfumania na mwanaume mwingine. Licha ya kumfumania, lakini alinipigia mwana kama mimi mwizi.
Pole kakaangu.
Watu wakanizunguka wakaanza kunipiga. Mpaka leo hii niko hapa, ni neema tu ya Mwenyezi Mungu. Huenda mpaka sasa hivi ningekuwa nimepoteza uhai.
Pole sana kaka. Pole sana. Kwa hiyo kakaangu, nataka kumaanisha wanawake wa mjini ndio wako hivyo?
Naweza nikasema sio wote. Ile ni roho ya kishetani ambayo ilikuwa imemjengea yeye na tamaa.
Basi pole sana kakaangu. Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapona, utakaa sawa. Sawa?
Sawa.
Punguze mawazo.
Mguu unauma.
Pole. Basi sawa. Ngoja nikuletee maji.